Kule Azerbaijan. Na pia hivi sasa tunawasikiliza viongozi mbalimbali wakitoa kauli zao. Awali waziri wa fedha CPA John Mbadi alisema kwamba bei hizi ambazo zilitangazwa tarehe 14 zitasalia vivyo hivyo hadi mwezi ujao tarehe 14 ili ziweze kuangaziwa upya, na ndilo swala ambalo limeibua hisia mseto, hisia tofauti na zile za waziri wa kawi Opiyo Wandayi akisema kwamba milango iko wazi, washikadau wakae chini na serikali wazungumze, watafute njia mwafaka ya kuhakikisha bei hizo zinaangaziwa upya. Na pia tusije tukasahau kwamba yule mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ashamwandikia spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula akimwomba kwamba kikao maalum cha wabunge kiitishwe mara moja ili kuweza kuangalia swala hili kwa undani zaidi. Kumbuke kwamba Ndindi Nyoro amekuwa katika mstari wa mbele kwa kushinikiza serikali na kutetea maslahi ya Wakenya wakati ambapo ushuru unazidi kuongezwa katika sekta mbalimbali. Na Ndindi Nyoro katika taarifa yake kwa spika alimtaka spika kuweza kuita kikao hicho maalum na kujadili namna ya kuondoa ile bei ama ile ada ama ushuru wa bidhaa maarufu VAT. Na ndio masuala ambayo tunazidi kuiangazia kwa kina na tunazidi kukuchorea taswira kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Taarifa ambazo zinatufikia kutoka jiji la Nakuru ni kwamba mtu mmoja ameripotiwa kufariki. Taarifa ambazo tunazidi kuzidadisi kwa undani zaidi ili tuweze kukujuza taarifa ambazo zinatufikia. Mtu mmoja amefariki dunia katika eneo hilo la Nakuru ambapo inadaiwa aligongwa na gari la polisi katika ile nipe nikupe ya wakazi ambao walikuwa wanaandamana ama Wakenya ambao walikuwa wanaandamana na maafisa wa usalama ambao wanatumia vitoza machozi. Hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu wa habari Mike Chalo. Chalo, hali iko vipi? Nasikia mtu mmoja bana ashatuacha. Hali iko vipi katika jiji la Nakuru?
Sauti. Naam, asante sana Joash. Hali ndio kama unavyoiona. Gari ambalo liko nyuma yangu ni gari ambalo mwili wa kijana mmoja umeweza kuwekwa hapo baada ya kugongwa na gari la polisi. Ni kuwa kijana mmoja ameweza kufariki baada ya kugongwa na gari la polisi na gari la polisi lile kuweza kupita juu yake. Ni katika mshikeshike ambao ulikuwa unaendelea hapa katika maandamano haya katikati ya jiji la Nakuru. Kijana yule baada ya vurumai lile walikuwa wanakimbia, ni vijana ambao walikuwa wanakimbia, baada ya vurumai akaweza kuanguka chini, na bahati mbaya gari la polisi lilipofika katika eneo lile lilipokuwa likaweza kumpita juu na ni kuwa kichwa chake kimeweza kubondeka. Nyuma yangu tu ndio gari lile ambalo nalizungumzia Joash, mwili wa kijana ambaye ameweza kufariki na kuweza kuwekwa katika gari hili. Uko ndani ya gari hili hapa nyuma yangu, na nyuma yangu unavyoona pia ni baadhi tu ya maafisa wa polisi. Ni kuwa maandamano yamechacha hapa katika jiji la Nakuru, hakuna lolote linaloendelea. Maduka yameweza kufungwa na shughuli zote zimeweza kusitishwa hapa katikati ya jiji hili Joash. Na hali ndio kama unavyoiona, vitoza machozi, milio ya risasi inaendelea kuanikiza katika hewa hapa jiji la Nakuru, maafisa wa polisi wakiweza kutuliza hali tu ya vijana ambao wanaonekana kuwa na ghadhabu kutokana na maandamano yanayoendelea. Ila kwa sasa Joash, tunaendelea kutilia jicho lolote ambalo linaweza kufanyika, lakini hadi kwa sasa tunalojua ni kuwa kijana mmoja ameweza kufariki baada ya kugongwa na gari la polisi. Hakupigwa risasi, ila gari la polisi liliweza kumpita juu baada ya vurumai. Kijana yule akaweza kutegwa akaanguka chini na gari la polisi likapita juu. Mpaka sasa hilo ndo tuliloona Joash hapa katikati ya jiji la Nakuru, barabara ya Kenyatta Avenue.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu wa habari Mike Chalo akitupa taswira kamili katika kaunti ya Nakuru, na ndo kisa ambacho tukio la kuhuzunisha katika kaunti hiyo. Na mtazamaji, sisi letu jicho tu kuhakikisha matukio na vilevile matokeo yote ambayo yanajiri katika maeneo mbalimbali unayapata na kupata taswira kamili, ni kipi hiki kinaendelea na ni vipi tunafaa kuwa na ule mshikamano. Na ikumbuke kwamba wahudumu wa